Na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Mungu aliumba mtu kwa mfano wake. Kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke aliwaumba. Fungu letu la ukariri limetoka kitabu cha Mwanzo 1 na ule mstari wa 26 na 27. Kwa furaha wote tupige magoti tuweze kupata ombi. Tunaomba. Haleluya, mtakatifu Mungu wetu unaishi mahali pa siri juu mbinguni. Tunashukuru jina lako Baba kwa kuwa umekuwa pamoja nasi ndani ya siku 6 na hata hatimaye siku ya 7 tumeuona jina lako liweze kuhimidiwa. Asubuhi tena hii ya leo tumekuja mbele zako Baba tukiwa wanyonge na wadhaifu, tumeleta mizigo yetu mbele zako. Mungu wetu wa mbinguni ukaweze kutusaidia. Katika kipindi hiki sasa tuko kwenye huduma ya shule ya Sabato. Tunaendelea kuomba uongozi wa Roho Mtakatifu awe pamoja nasi tunapoendelea na vipindi vyote, hatimaye hadi Sabato yako kuisha. Ni katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, amina.
Asante sana dada Levina Joseph kwa huduma yako kutubariki kwa ombi nzuri. Na sasa tuko na dada Helen. Kuna mambo mapya.
Shule ya Sabato. Shule ya Sabato.
Moyo wa kanisa unaodunda barabara.
Asante, mbarikiwe. Wasichana au Mungu. Somo limejengeka. Somo linasema wasichana au Mungu. Wasichana hao ni wasichana wa aina gani ambao tunaenda kuwaona? Huyu ni kijana mmoja aliyekuwa na umri wa miaka 11. Jina lake alikuwa anajulikana kwa jina la Danieli. Kijana huyu alizaliwa katika familia ya Kiadventista wa Sabato, lakini alikuwa na marafiki ambao hawakuwa Waadventista wa Sabato. Siku moja rafiki yake huyo mmoja alimuhusisha kuhusu habari juu ya hip hop. Hip hop ni michezo ya kidansi ambayo hutumika mara nyingi kucheza kwa kuviringika kwa kutumia mguu mmoja au mkono mmoja. Danieli aliwaza kuhusu swala hilo la uchezaji wa dansi hiyo. Siku moja aliungana na huyo rafiki yake wakaenda katika huo mchezo. Mara nyingi alisema alikuwa anaona kupitia runinga au video kwa lugha zingine. Akiwa amejumuika katika mazoezi na kuhusika katika michezo hiyo, mwisho wake alibobea na kuvutiwa sana na hiyo michezo. Akiendelea kujumuika katika michezo hiyo, alikuwa mashuhuri na akabobea katika michezo hiyo, hatimaye na kumsahau Mungu. Wakati akiendelea na kuwa na michezo hiyo, alikuwa mashuhuri, akawa anacheza matamasha mbalimbali. Wasichana wengi walivutiwa sana na kijana huyu. Kwanza alikuwa mtanashati, alivutia kwa sura yake ambayo ilikuwa nzuri na muonekano wake pia ukabadilika kwa kupitia hiyo michezo. Wakati akiwa na wasichana wengi ambao walivutiwa sana na huyo kijana, akaendelea kuwa mchezaji wa dansi hiyo ya hip hop akishirikiana na marafiki zake. Siku moja akiwa amelala, alisikia sauti inamuuliza, unataka ufanye nini katika maisha yako? Mara ya kwanza alihisi kama ni ndoto tu za kawaida, lakini hiyo sauti ilijirudia mara tatu. Akashtuka sana na kukaa katika kitanda chake huku akijinamia na kutafakari sana kwa kina. Akawaza, je, hii ni sauti ya malaika au hii ni sauti imetoka kwa Mungu? Lakini akaendelea kusema Danieli, hapana, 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 wakati ni bado.
Adwa ni kuwuoyo udhi e step mar ariyo.
Wakati akitafakari hivyo, aliendelea na michezo yake hiyo.
Au kata mana step mokwongo. Haya.
Lakini mwisho wa siku sauti nyingine tena, wakati amelala, ikamrudia hivyo hivyo, unataka ufanye nini katika maisha yako?
Sawa. Sawa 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 sawa.
Alitafakari sana, akasema, la, huenda sauti hii ni ya Roho Mtakatifu. Sasa ninachotakiwa kufanya ni ngoja, kwa sababu hii michezo kwanza imenipa umaarufu mkubwa, wasichana wengi wananifuata, ninapendeka kila sehemu. La hasha, sitakubali.
Nitamfuata Mungu kumtumikia endapo tu nitakuwa mzee au nitaachana na hii michezo, maana inanipatia fedha nyingi, nimekuwa mtu maarufu kwa kupitia huu mchezo, haitawezekana sasa kabisa. Akiwa na umri wa miaka 19, Danieli alihama pale alipokuwa anaishi, akahamia kwa marafiki zake sehemu nyingine. Marafiki zake hao nao kwa bahati mbaya sana walikuwa sio Wakristo na hawakumjua Mungu sana. Lakini siku moja walipotoka katika michezo yao, wakati wamepumzika nyumbani, juu ya meza alipotupia jicho lake kwa taratibu, akaona kitabu kimeandikwa ukweli kuhusu hip hop. Kitabu hicho alikichukua na kukisoma kwa taratibu na kwa umakini sana. Alishangazwa na kujiuliza maswali mengi yasiyokuwa na jibu. Akajiuliza na kutafakari, je, hiki kitabu ni nani amekileta hapa? Hata watu ambao hawamjui Mungu wanaweza kupata hiki kitabu. Na je, ni nani aliyediriki kununua hiki kitabu na kukileta hapa? Alivyokisoma akajua, akagundua mambo mengi kwamba mchezo huu wa hip hop una mambo mengi ambayo hayamtukuzi Mungu.
Sama natambulisha viongozi ma shule Sabato. Ibro nwang'o no picha achiel mibiro go yani picha kama picha sio
Kwanza inahusika na madawa ya kulevya, mambo ya mauaji na mambo mengine kadha wa kadha ambayo hayampendezi Mungu.
Sasa utawaweka tayari basi na wao wajue ni picha. Ong'e TV kwenye shule muda mar zawadi kama wacho ni natambulisha sasa uongozi wote wa shule ya Sabato.
Akamsogea rafiki yake akamwambia, nimesoma hiki kitabu lakini kumbe huu mchezo hauleti utukufu kwa Mungu.
Ambaye ni manya picha na achiel kan kanyo. Ang' ni manye kendo.
Una mambo mengi ya mauaji, madawa ya kulevya na vitu vingine. Rafiki yake akamwambia, sasa hayo lakini si kivile, wewe tuendelee kuchapa kazi. Akaendelea. Lakini pale siku moja akakutana na mjomba wake. Mjomba wake alikuwa ni Mwadventista Msabato, akamshauri na kumwambia habari za kurudi kwa Yesu. Aligusiwa sana, akawa anatafakari, akawa anahudhuria kanisani na mjomba wake siku ya Sabato, lakini hakuacha. Alikuwa anaenda kwenye matamasha, anacheza wasichana kama kawaida, akawa anaendelea kuwa nao. Siku moja kulikuwa na mkutano wa Injili. Mtumishi wa Mungu akawa amesimama kuhubiri juu ya ukweli na kurudi kwa Yesu. Kijana huyu Daniel alivutiwa sana na mahubiri hayo. Wakati wa wito ulipowadia, Danieli aliguswa akasema, haiwezekani, inatosha sasa hapa nilipofikia. Alitamani kusimama. Wakati akisimama alijisikia mshtuko sana ndani ya moyo wake na kutetemeka mwili mzima. Daniel alirudi taratibu kwenye kiti chake akakaa. Akasema, lakini ipo siku. Siku hiyo ikapita na hakujitokeza. Akaendelea na mchezo wake kama kawaida, lakini akasikia mguso ndani ya moyo wake, hivi mpaka lini Danieli? Mpaka lini Danieli? Ndipo siku nyingine alipohudhuria katika mkutano huo, wito ulipotolewa, Daniel alipiga magoti kimya kimya, huku alikuwa amekaa kiti cha nyuma, akasema, Mungu wangu, naomba unitie nguvu, leo hii lazima nijisalimishe kwa Yesu, inatosha sasa. Ndipo Danieli aliposimama taratibu akajongea mbele, akasogea mbele na akatoa maisha yake kwa Yesu. Mnasemaje jamani? Danieli alibatizwa na akaendelea kumtumikia Mungu na akaamua kuacha kabisa mambo ya uchezaji wa dansi iliyokuwa inajulikana kwa jina la hip hop, na akabatizwa. Hivi leo ninapoongea hivi, Danieli ni mwinjilisti kupitia Facebook, akichapisha matangazo yake kwa video, na hapo anasomea uchungaji. Mnasemaje jamani? Bwana awabariki. Nitasoma kwa ufupi taarifa za utume. Taarifa za utume. Inasadikika kuwa mafundisho ya Waadventista yalipelekea huko Trinidad na Tobago mnamo 1879 kupitia maandiko yaliyotumwa kutoka Uingereza inaitwa ITMS huko Amerika. Jibu maalum la kwanza kwa mafundisho ya Waadventista huko Trinidad lilikuja kupitia nakala ya wazee na manabii ya Ellen White ambayo ilipewa mtu mmoja wa watunza Sabato wa kwanza katika kisiwa hicho. Na Bwana awabariki sana. Asanteni.
Sauti ya pili wasimame karibu na bezi huko, sauti ya pili wasimame karibu na bezi huko.
Mcheni Mungu.
Mcheni Mungu na kumtukuza, msujudieni yeye aliyezifanya mbingu, nchi na bahari, kwa maana saa ya hukumu yake imekwisha wadia, imeanzishwa hukumu ya upelelezi, kila mtu ahukumiwe sawa na mambo yake. Mcheni Mungu na kumtukuza, msujudieni yeye aliyezifanya mbingu, nchi na bahari, kwa maana saa ya hukumu yake imekwisha wadia, imeanzishwa hukumu ya upelelezi, kila mtu ahukumiwe sawa na mambo yake. Kila nafsi imkiri Mungu aliyezifanya mbingu. Rudini, rudini wanadamu mlotanga mbali, dunia kwa kuyumba imeyumba sana, dunia kwa kuasi imetanga mbali. Rehema ingalipo wanadamu, rudini, rudini tumwabudu Mungu aliyetuumba. Kila nafsi imkiri Mungu aliyezifanya mbingu. Rudini, rudini wanadamu mlotanga mbali, dunia kwa kuyumba imeyumba sana, dunia kwa kuasi imetanga mbali. Rehema ingalipo wanadamu, rudini, rudini tumwabudu Mungu aliyetuumba. Mataifa yote yatakusanywa kwenye kiti cha hukumu, ndipo Bwana wa mabwana aliye hakimu, aliye mwingi wa rehema na pendo, atawabagua wengine kwa uzima, wengine kwa mauti.
Gino mowa go mbele. Min vai kanyo. Eh? Min vai kanyo ma chieng' goyo.
Waheri wanaomwamini Yesu wataokoka.
Chieng' no rach.
Mataifa yote yatakusanywa kwenye kiti cha hukumu, ndipo Bwana wa mabwana aliye hakimu, aliye mwingi wa rehema na pendo, atawabagua wengine kwa
Ibi mana ikode.
Imkiri Mungu aliyezifanya mbingu. Rudini, rudini wanadamu mlotanga mbali, dunia kwa kuyumba imeyumba sana, dunia kwa kuasi imetanga mbali. Rehema ingalipo wanadamu, rudini, rudini tumwabudu Mungu aliyetuumba. Kila nafsi imkiri Mungu aliyezifanya mbingu. Rudini, rudini wanadamu mlotanga mbali, dunia kwa kuyumba imeyumba sana, dunia kwa kuasi imetanga mbali. Rehema ingalipo wanadamu, rudini, rudini tumwabudu Mungu aliyetuumba. Kila nafsi imkiri Mungu aliyezifanya mbingu. Rudini, rudini wanadamu mlotanga mbali, dunia kwa kuyumba imeyumba sana, dunia kwa kuasi imetanga mbali. Rehema ingalipo wanadamu, rudini, rudini tumwabudu Mungu aliyetuumba.
Tukae kimya tusikilize somo la ukuzaji, ikiwa ni robo ya pili, Aprili 3. Kichwa cha somo kinasema mwalimu wa shule ya Sabato ni mchungaji. Limeandaliwa na mchungaji Paschal Gisa wa mtaa wa Usa River, fidi ya Bonde la Ufa, Tanzania, Union ya Conference kaskazini mwa Tanzania. Soma Petro, waraka wa kwanza wa Petro 5 fungu la 2. Lichungeni kundi la Bwana, lichungeni kundi la Mungu lililo kwenu na kulisimamia si kwa kulazimishwa bali kwa hiari, kama Mungu atakavyo, si kwa kutaka fedha ya aibu, bali kwa moyo. Ni heshima kubwa anayopewa mtu kuwa mwalimu wa kikosi cha shule ya Sabato. Kwa hakika mwalimu wa kikosi cha shule ya Sabato ni mchungaji. Kwa nini mwalimu wa kikosi huitwa mchungaji? Namba 1, mwalimu wa shule ya Sabato huongoza kundi na kuongoza kundi ni jukumu la kichungaji. 2, mwalimu wa shule ya Sabato hulilisha kundi. Jukumu hili ni la mchungaji. 3, mwalimu wa shule ya Sabato hulilinda kundi. Jukumu hili ni la mchungaji. 4, mwalimu wa shule ya Sabato hutembelea wanakikosi wake. Jukumu la muhimu sana kwa mchungaji. Hivyo mwalimu wa shule ya Sabato, tambua Bwana ameweka jukumu la pekee na la heshima kwako. Amekupatia kanisa lenye washiriki 6 hadi 8 na amekuwekea wewe kama mwalimu wa kikosi hicho, kama mchungaji anayejali kondoo zake. Siku moja mchungaji mkuu atakapodhihirishwa atakuuliza kuhusu kanisa hili zuri la watu 6 hadi 8. Je, mwalimu, unatamani na kutumaini siku ile uambiwe, vyema mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, ingia katika furaha ya Bwana wako. Fanya hivi, ongoza, lisha kanisa lako ambalo Bwana amekukabidhi. Nini ambacho mwalimu anapaswa kufanya ili kutekeleza majukumu yake ya kichungaji? Namba 1, fahamu wanakikosi wako kwa majina na mahali wanapoishi. 2, watembelee na kuombea kila mara. 3, kuwa na namba za simu za kila mwanakikosi. 4, Hudhuria darasa la walimu ili uweze kulilisha kanisa lako. Tano, hamasisha makundi makuu ya shule ya Sabato kwa kila mwanakikosi. Sita, onyesha hali ya kujali kwa kushiriki matukio yanayowapata wanakikosi yenye furaha na huzuni kama vile sherehe zao na pia magonjwa na misiba inayowakumba. Bwana awabariki.
Shule ya Sabato, shule ya Sabato. Basi wapendwa washiriki, kulingana na somo yetu ambayo imepita muda si mrefu, inatuambia kwamba washiriki ni vizuri basi tuweze kutambua umuhimu wa kuwahi katika shule ya Sabato kila siku ya Sabato, na pia inatusii hasa wale wana vikosi ujitahidi kuzingatia haya yafuatayo: kutembelea wale watu ambao kwa namna nyingine labda hawahudhurii katika darasa lako. Basi ni jukumu lako wewe kama mwanakikosi kutembelea mshiriki moja moja ili ujue kwamba mshiriki wako ana changamoto. Kwa hiyo watu wa Mungu, tujue kwamba Mungu anatuita kwa ajili ya kufanya kazi yake. Mbarikiwe na niwatakie Sabato njema.
Tunashukuru sana, tunashukuru sana.
Moyo unaodunda barabara ulivyodunda kwa muda wa miezi mitatu, ninazungumzia robo. Nini maana ya shule? Ni sehemu ya kujifunza na kupata elimu ya kukuwezesha kupata uzoefu wa uelewa. Na kwa muktadha wa elimu ya Kikristo, shule ni sehemu ya kumjenga mwanafunzi kupata elimu ya kiroho na kumkuza kiakili na kupata ujuzi wa kuelewa neno la Mungu. Lakini nini lengo la shule? Lengo la shule katika idara ya shule Sabato ni kujifunza Biblia, kujenga urafiki, huduma kwa jamii, utume ulimwenguni. Na nini kauli mbiu ya idara ya shule Sabato? Kauli mbiu yake ni hii: kuongoa, kutunza, kufunza. Hiyo ndiyo kauli mbiu ya idara hii ya shule Sabato. Katika kanisa la Waadventista wa Sabato Shirati Central, walimu waliopendekezwa kwa mwaka huu ni walimu kwa idadi yao ni 20. Lakini wale wanaoshiriki huduma ya kwanza kabisa, kipindi cha kwanza kabisa, katika takwimu wanaofika kwa wakati ni kuanzia walimu 4 hadi 7. Kwa kipindi cha miezi mitatu, wastani ambao walikuwa wanafika ni wastani wa walimu 6 ukilinganisha na idadi ya walimu waliopo. Lakini idara ya shule Sabato, takwimu jinsi walivyofanya kazi katika utume kwa kipindi cha miezi mitatu, wameshiriki kutoa nguo 8, wameshiriki kusambaza vitabu 2, lakini vile vile wameshiriki kutoa shilingi 103,400. Sijui kama moyo ulikuwa unadunda vizuri kwa kipindi cha miezi mitatu hiyo. Wewe utafakari hapo. Kushiriki katika utume vile vile wameonyesha ukarimu kwa ajili ya kutembelea wahitaji, lakini hususan walifika katika hospitali, niseme ni dispensary, lakini sisi hapa tunasema ni hospitali, kumfikia muhitaji Aliyehitaji msaada wa karibu. Huko walibaini kwamba yupo aliyehitaji msaada, walimwezesha namna ya kulipa bili iliyokuwa ikidaiwa hapo. Katika habari ya utandaaji, idara ya shule Sabato imefanya mpango wa kutembelea watu na kuwafikia watu 15. Watu hao wamefikiwa na kweli maombi yamefanyika, na jitihada hizo zilizofanyika, wengi wameona haja ya kutoendelea kuwa watandaaji, lakini mpaka leo wengi wameonyesha wanawahi katika shule Sabato, na wao pia wamekuwa ni sehemu ya wanafunzi. Malengo ya baadaye ya shule Sabato katika robo tunayoanza ni kumshirikisha kila mwanafunzi katika utume. Imelenga kukuza karama za wanafunzi wake ili idadi ya watendakazi iongezeke maradufu katika utume. Imelenga kuwapa morali wanafunzi wake kwa kuandalia tuzo au zawadi maalum kwa wale wanaowahi shule Sabato. Imelenga kuongeza idadi ya wanafunzi kununua lesoni kila robo ikilinganishwa na wanaonunua lesoni kwa kipindi hiki. Imelenga kutafuta wataalamu ambao wataleta ujuzi kwa walimu wa watoto na kuwakuza wanaandaliwa katika utume. Hayo yote ni malengo ya idara ya shule Sabato kwa robo tunayoanza. Lakini kubwa zaidi, changamoto ambazo zimepatikana katika robo ya kwanza ni mwitikio mdogo wa ununuzi wa lesoni, walimu kuhudhuria kwa uhafifu katika kipindi cha kwanza katika mjadala ule, wazazi kuwasahau watoto katika kununua lesoni ambazo zinawahusu. Mzazi ananunua lesoni, mtoto yeye anaachwa hajanunuliwa lesoni. Hizo ni changamoto zinazopatikana hapo. Lakini vile vile kuna changamoto inayojitokeza kwamba mpangilio mzuri wa wale waliopangwa katika kikosi husika, kikosi kimoja kinabeba watu wengi, ambapo sio kanuni iliyokuwa imekusudiwa. Katika kila kikosi kuna idadi ya watu 6 hadi 8, lakini kikosi kinarundika watu wengi zaidi. Wito katika idara ya shule Sabato, njooni tujifunze pamoja, tuonje ladha ya upendo wa Kristo. Na shule hii haibagui maskini kwa matajiri, wadogo kwa wakubwa, waliosoma na wasiosoma. Nyote njooni tuonje ladha hiyo ya upendo kutoka kwa Kristo.